Mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti, ambapo ninakusomea kwa uchache yaliyoandikwa katika kurasa za mwanzo za magazeti ambayo tufikia katika studio yetu ya TBC1 iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Halikadhalika nitakusomea kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Na tuanze kuangalia kurasa za mwanzo za magazeti ambayo tufikia hapa studio, na habari kubwa ni kuhusiana na bajeti iliyowasilishwa jana na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Gazeti la Majira lenyewe linaandika bajeti ya JPM pasua kichwa, wabunge wafinywa, wanaokwepa EFD kufutiwa leseni, mafisadi watengewa shilingi bilioni 2.5, walevi waandamwa, usajili wa magari juu, upotevu wa mapato kudhibitiwa. Kwa undani wa habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Wabunge wanaosusa vikao kunyimwa posho ni habari kichwa ambayo pia ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa undani wa habari hii ipo katika ukurasa wa 4. Na kuna baadhi ya wameandika baadhi ya machungu ya bajeti: vinywaji baridi, kibuku, pombe zingine, sigara, usajili magari na vicheko vya bajeti, sekta za elimu, afya, maji, uchukuzi. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Majira kuhusiana na habari ya bajeti. Na katika gazeti la Uhuru, bajeti ya ahueni bilioni 2.5 kutumika kuanzisha mahakama ya mafisadi. TAKUKURU yatengewa bilioni 72.3 kukabiliana na rushwa. Ushuru wa vinywaji baridi, pombe, sigara waongezeka. Wabunge wa Ukawa sasa kukatwa posho ni habari kichwa ambayo pia ipo katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Uhuru. Na sari madiwani wanne Chadema wasakwa, aliyemtusi JPM atozwa faini ya shilingi milioni 7, polisi wa mhoji Zitto kwa saa 3. Hizi ni habari kichwa ambazo zipo kwenye ukurasa wa kwanza, na undani wa habari zenyewe zipo katika kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Na kuna picha hapa inamuonyesha Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akibeba begi ambalo ndani yake ndio kulikuwa kuna bajeti hiyo ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Gazeti la Nipashe na lenyewe habari kubwa ni kuhusiana na bajeti, hapa kodi tu, na kuna picha inaonyesha bidhaa mbalimbali ambazo kodi zimeongezwa na zingine ambazo pia kodi zimesitishwa. Kambi ya Yanga Uturuki ya yeyuka ni habari kichwa ipo katika ukurasa wa kwanza gazeti la Nipashe. Kwa undani wa habari ipo kwenye kurasa za ndani. Tukisalia kwenye habari zinazohusiana na bajeti, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango jana aliwasilisha bungeni bajeti ya kwanza serikali ya awamu ya 5. Gazeti la Jambo Leo, bajeti ya utashi imekataa kupandisha kodi ya bidhaa za petroli, asilimia 77 ya fedha za mikopo kutekeleza miradi ya maendeleo. Na kuna jedwali linaonyesha namna ambavyo mgawanyo wa fedha katika bajeti hii ya serikali ya mwaka 2016 2017. Ndivyo ambavyo gazeti hili la Jambo Leo limeandika katika ukurasa wake huu wa kwanza. Bajeti kuu 2016 2017 shilingi trilioni 29.5, maendeleo asilimia 40 ya bajeti 2016 2017 ni trilioni 11, trilioni 11, 2015 2016 ni trilioni 5 kuhusiana na masuala ya maendeleo. Gazeti la Mtanzania ni bajeti ngumu, ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili. Vinywaji baridi, maji ya juisi, vinywaji vikali, sigara na usajili wa magari ushuru juu. Misamaha ya kodi katika maduka ya vyombo vya ulinzi na usalama yafutwa. Wabunge wafutiwa msamaha wa kodi ya mapato katika malipo ya kiinua mgongo. Kwa undani wa habari hii ipo katika kurasa za ndani za gazeti la Mtanzania. Na tuangalie gazeti la Raia, na lenyewe habari kubwa ni kuhusiana na bajeti, serikali ya Magufuli majaribuni. Zitto amgeuka ni habari kichwa ipo katika ukurasa wa tatu, katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa undani habari ipo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Raia.
Na sasa tuangalie habari zinazohusiana na michezo na burudani, na tuanze na magazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari hizi. Tuanze na gazeti la burudani. Ni Manji 100% asubiri kukamilisha taratibu Jumamosi. Refa 5-0 za Simba aibukia Jangwani. Wajumbe watwana macho matawini. Wanaume vitani Euro. Obama kukosa mazishi ya Muhammad Ali. Buriani Stephen Keshi ni aliyekuwa kocha wa Nigeria. Na tuangalie gazeti la Bingwa kwenye ukurasa wa kwanza. Kesi Mahadhi waanza kufunga milioni 400 kuijenga Yanga upya. Simba yailisha tango pori Yanga. Sababu za Vardy kuchelewa kutua Arsenal, linaandika gazeti la Bingwa. Na tuangalie gazeti la Raia kwenye upande wa habari za michezo na burudani. Taifa Stars inataka pepo inaogopa kufa. Kuna mengi tutayaona zaidi ya Vardy Ibrahimovic, ni kuhusiana na Euro 2016. Gazeti la Mtanzania kwenye habari za michezo, Abdul Kiba nipo tayari kuijiunga na Wasafi. Mkwasa amlilia Keshi, Yanga yaanza kuchanga karata. Kagame bado pasua kichwa. Jambo Leo, Sanga ampigia debe Manji Yanga Sports Club. Stephen Keshi afariki dunia. Gazeti la Nipashe, kambi ya Yanga Uturuki ya yeyuka inajiandaa kuweka kambi nchini kwa ajili ya mchezo wa kwanza kombe la shirikisho ugenini Algeria. Na gazeti la Uhuru, kesi awachimba mkwara Simba, adai wasimfuate atawatumbua. Stephen Keshi afariki dunia, waliochukua fomu TFF kusailiwa. Na gazeti la Majira, Samatta atozwa faini kwa kukosa penati. TFF yaendelea kunyooshewa vidole. Mtazamaji wa TBC1, ndivyo ambavyo